Za UVIKO- 19 kupitia IMF, na majengo ambayo tumetembelea ni jengo la radiolojia ambalo limefika asilimia 51, na katika jengo hili tumetaka sasa mkandarasi na uongozi wa hospitali waongeze kasi kwa kufanya sasa kazi usiku na mchana ili kazi iweze kukamilika ndani ya muda mfupi sana. Lakini pili, tumewasihi kwamba waweze kushughulikia swala la transformer ili kusudi taratibu za kuweka transformer zianze mapema kutokana na kwamba taratibu tunajua zinachukua muda mrefu na vifaa vitakavyowekwa pale ikiwa ni CT scan pamoja na digital x-ray vinahitaji umeme mkubwa. Kwa hiyo hiyo uongozi wa hospitali watafanya.
Kwa kweli tunapenda kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kiasi cha takriban bilioni 3.7 fedha za IMF kutokana na ahueni ya UVIKO- 19 ambazo zimetusaidia kuweza kutekeleza miradi mitatu muhimu sana katika taasisi hii, ambapo tumeweza kujenga jengo la radiolojia ambapo pia tutapata CT scan na X-ray, digital X-ray, na vile vile imetuwezesha kupata mradi wa ICU na pia nyumba ya mtumishi. Kwa sasa mradi wa ICU umefikia asilimia 97, yamebaki mambo madogo tu kukamilisha mradi. Na pia nyumba ya mtumishi asilimia 97, yenyewe ni mambo machache tu yatakamilika hivi karibuni, siku za hivi karibuni. Na vile vile tuna mradi wa radiolojia ambao huu unajumuisha manunuzi ya mashine ya CT scan pamoja na digital x-ray, ambapo kwa upande wa ujenzi tayari tumeshafikia asilimia 51, na sisi tunaahidi tutaendelea kusimamia vizuri miradi hii hata itakapokuwa imeanza kazi ili kuboresha huduma zetu.